Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu wa Kwale ambaye ni Nicky Gitonga tufahamishe mengi kuhusu kwamba serikali imeamua kujenga kituo cha polisi eneo la mpakani la Horohoro ili kuweza kuzuia wale wanaotumia panya route kuingia humu nchini wakiwa na virusi.
Kabla niende hewani, nimeweza kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hilo la Lungalunga, anayeitwa Joseph Biwott. Ameniambia kwamba wameweka karantini ya lazima Wakenya 18 waliowasili jana jioni nchini kupitia mpaka wa Horohoro, ambapo sasa wako katika karantini, watawekwa siku 14 huku wakiendelea kufanyiwa vipimo iwapo wamepata virusi vya korona. Wakenya hao walikuwa wanaaminika kwamba wanaishi taifa jirani la Tanzania na sasa wamerudi nyumbani, pengine kwa hofu ya kwamba huenda wangepata virusi hivyo vya korona. Mbali na hapo kwamba ni kwamba tayari kuna wale raia wa kigeni 18 waliweza kuregeshwa kutoka, walikuwa wametoka Tanzania, walikuwa wanajaribu kujipenyeza kupitia mpaka wa Horohoro, ambapo raia hao wa kigeni ni 13 kutoka taifa la Uchina, kuna raia watatu kutoka taifa la Amerika na wengine kutoka taifa la Denmark waliweza kuregeshwa. Na kulingana na Joseph Biwott anasema kwamba nia yao ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanarudi nyumbani, lakini raia wa kigeni wanasalia makwao ili kuona kwamba basi msambao wa virusi vya korona unakabiliwa ipasavyo. Hebu tumsikize alikuwa na yapi ya kusema.
Kuna watu wana sneak through panya routes huko ndani pembeni, siko ndani, they don't want to use the right gazetted point of entries. Wale tumeshika wakitumia motorbikes, motorbikes tunachukua tunaweka kwa police station mpaka COVID-19 ishe. Wale wanaendesha motorbikes tunashika, tunapitisha through mandatory quarantine Lungalunga Secondary School for 14 days at their cost. Mkenya yeyote ako na haki kurudi nyumbani. Sasa tukikataa sasa hapa wataenda wapi? Lazima arudi kwao. So tumetengeneza how they are going to return, wanaingia, tunafanyia screening and then mandatory quarantine. Tumetengeneza pale mbili, kuna pale pa serikali if you cannot afford, alafu kuna hoteli tumewawekea if you can afford. Hoteli ni shilingi 1,000 kwa siku. Hata wale watu wetu wa Vanga wenye wamekuwa wakizoea kununua vitaa upande wa Tanga, tuko na wafanyabiashara watatu saizi wa Vanga walisneak kuenda Tanzania kununua vitu Tanga. As we speak wako compulsory mandatory quarantine Horohoro. Ile pesa ungetumia kununua vitu ndio ile wanatumia kununua. Upande wetu ni afadhali because we have a government institution, lakini huko ni hoteli. So mimi nataka ambia wananchi wafuate sheria. Hakuna haja kusneak, hakuna haja kupitia panya route.
Ende haraka haraka.
Haya, umesikia kwamba huyo ni naibu kamishna wa kaunti ya Kwale Joseph Biwott, na tayari kuna Mkenya mmoja aliyekuwa akiishi taifa la Tanzania eneo la Tanga, aliweza kuwasili tarehe 23 mwezi huu na akawekwa kwa karantini ya lazima eneo hilo la Lungalunga, ambapo hiyo jana aliweza kupatikana kwamba amepata virusi vya korona. Na kwa sasa niliweza kuzungumza na anahusika katika hospitali kuu ya rufaa ya Msambweni, anasemekana kwamba tayari mwanamke huyo anaendelea kupokea matibabu katika kile kituo kipya cha kutibu ambao wamepata virusi vya korona katika hospitali kuu ya rufaa ya Msambweni. Yuko katika eneo hilo la Msambweni akiendelea kupokea matibabu. Ni mikakati ambayo inawekwa kwenye bodaboda, nao wakionywa zaidi ya kwamba waache tabia ya kupenyeza watu kuingia Kwale na kupatia watu virusi vya korona. Narudi kwako studio, Babu.
Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Kwale.